Mgombea wa udiwani wa kata ya Kariakoo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Haji Sunday Manara ameahidi kushughulikia na kumaliza kabisa changamoto zote za upatikanaji wa umeme katika kata hiyo endapo atachaguliwa kuwa diwani katika uchaguzi mkuu ujao. Akihutubia wakazi wa Kariakoo katika uzinduzi rasmi wa kampeni uliofanyika jana katika eneo la mtaa wa Mkunguni na Nyamwezini, Manara alisema kuwa anafahamu kwa undani kero za umeme inayowakabili wananchi eneo hilo na amejipanga kupatia suluhisho la kudumu. Manara alieleza kuwa endapo umeme utakatika kwa kuchaguliwa kuwa diwani wa wananchi, wasisite kuwasiliana naye moja kwa moja, badala yake ni kupiga simu TANESCO. Hivyo basi Manara anasisitiza kuwa wapige simu kwake na sio kuweza kupiga simu TANESCO. Msikilize Haji Sunday Manara akiweza kuzungumza hapa.
Lakini kuna changamoto katika kazi hiyo ya umeme. Umeme wa Kariakoo walau katika miezi mitatu, minne, mitano nyuma umeanza kupatikana kwa muda mrefu, kama si masaa yote. Mimi napenda kufuatilia mambo. Nilifuatilia mwenyewe wakati nilipotaka kugombea udiwani, nini changamoto ya umeme Kariakoo. Majawabu niliyopewa niwahakikishie, namba yangu mimi iko wazi masaa 24. Katika vitu nilivyojaliwa navyo kupokea simu kwa haraka, labda niwe katika kikao. Wakazi wa Kariakoo, wafanyabiashara wa Kariakoo, wala msihangaike kuwapigia TANESCO umeme ukikatika. Nikiwa diwani nipigieni mie, na maana yangu kuambia hivi. Sasa mji wa biashara umeme unakatika vipi? Na sisi tunasifiwa tunaongoza kwa kodi. Haiwezekani kukatika mara kwa mara.
Huyo ni Haji Sunday Manara. Mimi naitwa Aisani. Una maoni gani kuhusiana na swala zima la umeme kukatika katika mitaa yako? Je, diwani wako anajiamini na kuweza kutamka kama hivi kwamba upige simu moja kwa moja kwake na sio TANESCO? Mimi naitwa Aisani. Hii ni VOT Media.